بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tulifikia الناقض العاشر، kitanguo cha 10 ambacho ni kitanguo cha mwisho alichokitaja al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. قال رحمه الله: العاشر الإعراض عن دين الله لا يتعلمه ولا يعمل به. الإعراض عن دين الله، kuzikataa na kuzipuuza au kukataa na kuipuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa hajifunzi dini hii wala haitendei kazi katika maisha yake. Dalilu qawluhu ta'ala: waman adlamu mimman dhukkira biayati rabbih thumma a'rada anha, ni nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule anayekumbushwa aya za Mola wake kisha akazikataa. Inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi ni wenye kuchukua kisasi kwa wakosefu. Qawluhu rahimahullah: al-i'rad an dinillah. Yanqasimu al-i'rad an dinillahi ila qismayn, kumegawanyika kule kukengeuka na kuipuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika vigawanyo viwili. Al-awwalu al-i'rad an asli ad-din, kigawanyo cha kwanza ni mtu kuikataa na kupuuza asli ya dini, kaikataa na kuipuuza. Alladhi yakunu bihi musliman, ile asli ambayo ndiyo humfanya mtu akawa ni Muislamu, au yakunu shartan fil islam, au ni sharti katika Uislamu wa mtu. Bimaana yakunu al-ikhlalu bihi ikhlalan fi ad-din, ukiwa na upungufu katika hilo utakuwa una upungufu katika dini. Kwa akawa apuuza huo msingi, asli ya hii dini. La yataallamuhu wala ya'malu bihi, jifunzi wala haitendei kazi hii dini, asli ya dini. Fahadha kufrun mukhrijun min al-millah, hii ni kufr inayomtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. والدليل قوله تعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها Inna minal mujrimina muntaqimun. Ili tueleweke tunachokizungumza, tupigia mfano. Famathalan yu'ridu 'an at-tauhid, akaipuuza tauhid, wa an ta'allumihi wal 'amali bihi, akapuuza kujifunza tauhid na kutendea kazi tauhid. Au yu'ridu amma yakunu al-ikhlalu bihi ikhlalan bid-din, au akapuuza jambo katika dini ambalo yule anayefanya upungufu katika jambo kama hilo basi ana upungufu katika dini yake. Kasalati mathalan, kama mfano ibada ya sala, fayu'ridu anha, kamwona kama ameikataa, aipuuza, la yata'allamuha wala ya'rifu shurutaha wa arkanaha, hajifunzi ile swala wala hajui masharti yake na nguzo zake, wala haswali kamwe. Huyu amewekwa katika kile kigawanyo cha kuwa huyu sasa si katika Waislamu, kwa sababu amekanusha asli ya dini na kupuuza asli ya dini ambayo hawezi kuwa Muislamu. Ni sharti kwa yeye kuwa Muislamu kuwa nayo mambo haya. وذكر الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى أن الكفر الأكبر 5 أقسام. Ibn Qayyim rahimahullah ametaja katika kitabu chake Madarijus Salikin kuwa kufuru hii kubwa imegawanyika vigawanyo vitano. Kisha akaanza kutaja vigawanyo vile. Minha kufru al-i'rad, miongoni mwa zile kufuru au aina za kufuru alizozitaja akataja kufru al-i'rad, حيث قال وأما كفر الإعراض، كفر يكبوزا نككتا، فأن يعرض بسمعه وقلبه عن الرسول، أو أتبوزا kwa masikizi yake na moyo wake akampuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yusaddiquhu wala yukadhibuhu wala yuwalihi wala yuadihi, hamsadikishi wala hamkadhibishi wala hampendi wala hamfanyii uadui, wala yusghi ila ma jaa bihi albatta, wala hasikilizi yale yaliyokuja nao Mtume sallallahu kabisa, hana habari nayo, hata habari nayo hana. Wako pia watu wa aina hii, sallallahu alaihi wasallam. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى عن قوله تعالى ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا، na wanasema tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumetii, wa ata'na. Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik, kisha kikundi katika hao hugeuka baada ya hayo. Wama ulaika bilmu'minin, wala hao si wenye kuamini. Allah akakanusha imani kwa wao. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون, na wanapoitwa kumwendea Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ili ahukumu baina yao, kipo kikundi katika wao kinakataa, mu'ridun. Qala Sheikh al-Islam فنفى الإيمان عمن تولى عن العمل. Allah subhanahu wa ta'ala akakanusha hapa iman kwa yule aliyekataa kufanya amali.
Wa in kana qad ata bilqawli, pamoja na kuwa tayari ashatamka ile tamko, amanna billahi wa birrasuli wa ata'na, kwa matamshi ya tamka, lakini amekataa kufanya kwa vitendo. Allah akasema wama ulaika bilmu'minin, hawakuwa hawa ni waumini. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله إن العذاب يستحق بشيئين، هي عذاب hustahiki mtu kuadhibiwa nayo kwa sababu ya vitu viwili. Ahadihima al-i'radu 'anil hujja, sababu ya kwanza au jambo la kwanza ni kuikataa hujja na ukaipuuza. Wa adamu iradati al-ilmi biha wa bimujibiha, na mtu kutotaka kujua habari anayo, hataki kujua visababishi vya ile adhabu ili ajiepushe navyo. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza katika kigawanyo kile cha kwanza tulichokitaja cha al-i'rad. القسم الثاني الإعراض عن بعض تفاريع الدين، kukataa na kupuuza baadhi ya vipengele vya dini. كأن يعرض عما لا يكون شرطا في الدخول في الإسلام أو يكون الإخلال به لا يكون إخلالا في الدين. Iwe kile anachokikataa sio sharti katika kuingia katika Uislamu, au upungufu katika jambo hilo sio upungufu katika asli ya dini. فهو لا يعرض عن أصل الدين الذي يكون به مسلما. Kwa hivyo hakukataa asli ya dini ambayo kwa hilo jambo atakuwa ni Muislamu, la, bali alichokikataa ni vipengele ambavyo sio sharti ya mtu kuwa Muislamu. Fahadha laysa bikufr, hii sio kufr. Mathalan yu'ridu an ta'allumi ahkam almawarith, kwa mfano mtu akakataa kujifunza ahkam za urathi au ahkam sunani wa tatawuat, ahkam zinazofungamana ibada za sunna, tatawwu, ahkam alwitr mathalan, swala za witr na mfano wake. ومن المعلوم أنه يجب على المسلم أن يتعلم مثل هذه الأمور، لأن الله سبحانه وتعالى لا يعبد إلا على بصيرة. Jambo lajulikana kuwa ni wajibu kwa Muislamu kujifunza mfano wa mambo haya tuliyotaja, sababu Allah subhanahu wa ta'ala haabudiwi isipokuwa kwa ilmu. وقد ذم الله عز وجل الذين يعبدونه على جهالة. Allah subhanahu wa ta'ala amewasimanga wale wanaomwabudu hali ya kuwa ni wajinga, hawafahamu kile wanachokifanya. Qala Allah ta'ala ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Na sote tufahamu tafsiri ya aya kuwa ad-dallin ni wale wenye kufanya ibada pasi na nini? Na ilmu. Lakini kaunahu yatruku at-ta'allum fahadha laysa kufran, ama kuwa mtu atawacha kujifunza vitu hivi tulivyovitaja, hii sio kufuru, haimtoi mtu katika nini? Katika Uislamu. Tuchukulie mathalan, ni wajibu juu ya Muislamu anayefanya biashara awe atajifunza ahkam al-bay' wash-shira ma tasihu bihi muamalatuhu, kiasi ambacho itasihi ule muamala wake wa kununua na kuuza. Kadhalika ni wajib kwa Muislamu mathalan an yataallama ahkam as-siyam Ma yasihu bihi siyamuhu, ajifunze ahkam za siyam kiasi ambacho saumu yake tasihi. Lakin la naqulu biannahu idha taraka hadha biannahu qad kafara, hatusemi kuwa mtu ambaye atawacha atakuwa tayari ashakufuru. Lakin naqulu biannahu taraka wajiban, lakini tutasema huyu amewacha jambo ambalo ni wajib juu yake kulifanya, na ni jambo ambalo linajulikana ni fardh kifaya kwa watu kujifunza baadhi ya ilmu, kama kwa mfano kujifunza ilmu ya mirath. Fahadha ala sabili fardh alkifaya, idha qama bihi alba'd saqat 'an albaqin, wakisimamia ili jambo kujifunza baadhi ya Waislamu litaanguka kwa wengine. Na kujifunza ilmu kama hii min babi almashru' wal fadila, jambo ambalo takikana Muislamu ajifundishe, na ni fadhila kwa mtu kuwa na ilmu kama hii. Kwa kujifundisha ahkam na ilmu ya vile ambavyo sio wajibu, kama kwa mfano kujifundisha salatu dhuha, salatu alwitr na mfano wake, hii ni min babi almustahabbat, min babi alfadila. Atakikana Muislamu ajifunze kwa sababu ilmu kama hii ina fadhila. Wallahu almusta'an. Na hapa tumeona vigawanyo hivi viwili, na wakati gani atakuwa mtu ametoka katika Uislamu na wakati gani atakuwa bado hajatoka katika Uislamu. Thumma qala rahimahullah, wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid baina al-hazil wal-jad wal-khaif illa al-mukrah. وعليه يتلخص لنا متى يكون الإعراض عن دين الله عز وجل كفرا كما ذكرنا، ومتى لا يكون كفرا. ثم قال ولا فرق، hakuna tofauti في جميع هذه النواقض، katika vitanguo hivi vyote tulivyovitaja, baina alhazil waljad. قوله رحمه الله تعالى الهازل هو الذي قصد الفعل، هو الذي قصد الفعل أو اللفظ ظاهرا لا باطنا، ni yule ambaye amekusudia kile kitendo ama lafdhi ile aliyoitamka ya kufur, amekusudia dhahir lakini sio ndani ya moyo wake. Kama mtu anayefanya mzaha, lile jambo halitoki ndani ya nini, ndani ya moyo wake, bali latoka katika tamshi lake ama kitendo chake. Waljad huwa alladhi qasada alfi'la au al-lafdha dhahiran wa batinan. Ama aljad ni yule ambaye amekusudia kile kitendo au lafdhi kwa dhahir na kwa ndani ya moyo wake. Kiingereza wasema ni mtu ambaye yuko serious, hafanyi mzaha, na yule mwingine ni joka, afanya mzaha. Hawa ni watu wawili tofauti, lakini katika hukumu hii hakuna tofauti baina ya yule ambaye hakusudii ndani ya moyo wake bali ni kitendo peke yake, na yule anayekusudia ndani ya moyo wake na kitendo anachokifanya fanya kusudi. Fala farqa bainahuma, hakuna tofauti baina hawa wawili. Na tulitangulia kutaja kuwa katika miongoni mwa vitanguo vya Uislamu an yustahzaa bi shay'in mimma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtu kufanya mzaha na chochote katika yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, thawabu alizozitaja, adhabu alizozitaja. Na tukasoma dalili kule katika sura At-Tauba, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kwa hao wakahukumiwa kuwa wamekufuru kwa kufanya istihza na Allah na aya zake na mtume wake, wakahukumiwa kuwa wamekufuru na walikuwa wafanya mzaha. Qawluhu rahimahullah wal khaif, almuradu bihi khawfu almali wal jah, aogopea mali yake ama aogopea cheo chake, akawa atatamka neno la kufuru ama kufanya kitendo cha kufuru. قال الشيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كشف الشبهات: ولكن عليك بفهم آيتين من كتاب الله. Sema lakini ni juu yako kufahamu aya mbili katika kitabu cha Allah, muhimu sana. Ulahuma, ya kwanza katika aya hizi mbili, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msitoe udhuru leo, mmekufuru baada ya imani. Asema fa idha tahaqqaqta anna ba'd as-sahaba alladhina ghazaw ar-Rum ma'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kafaru bisababi kalimatin qaluha ala wajhi al-mazh wal-la'ib. Ikiwa hili jambo umelihakiki kuwa baadhi ya masahaba ambao waliwapiga vita wa Roma pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufuru kwa sababu ya kalima moja waliitamka kwa njia ya mzaha na mchezo, wakakufuru kwa hilo. Tabayyana laka anna alladhi yatakallamu bilkufri au ya'malu bihi khawfan min naqsi malin au jahin au mudaratan li ahadin a'zamu mimman takallama bikalimatin yamzahu biha. Asema hapa utafahamu na kubainikiwa kuwa yule anayetamka neno la kufuru na kufanya kitendo cha kufuru kwa kuogopea upungufu wa mali yake au cheo chake au kutaka kujipendekeza kwa mtu, basi huyu ni mbaya zaidi, kwa sababu alichokiogopea ni jambo la kipuzi sana. Huyu ni mbaya zaidi kuliko yule aliyezungumza kwa mzaha, kwa sababu aliyezungumza kwa mzaha lile jambo haliko ndani ya moyo wake, ametamka tu kwa mzaha na hivyo hivyo akakufuru. Basi huyu anayefanya kwa kuhofia mali, so mali ni kitu ambacho waweza kukitoa tu kuliko kuuza dini yako, huyu ni mbaya zaidi. Hii ni aya ya kwanza. Wal aya athaniya qawluhu ta'ala man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuamini, isipokuwa yule aliyetenzwa nguvu hali ya kuwa moyo wake imani imetulizana. Falam ya'dhirillahu min haula'i illa man ukriha ma'a kauni qalbihi mutma'innan bil iman. Allah hakutoa udhuru isipokuwa kwa yule aliyetenzwa nguvu na kulazimishwa kuwa atauawa, isipokuwa akitamka kalima ya kufur, lakini moyo wake imani imetulizana. Kwa hakuna tofauti baina hawa tuliowataja hapa. Qala wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran wa min akthari ma yakunu wuqu'an. Haya yote tuliyotaja hapa hatari yake ni kubwa mno, na mara nyingi watu hutumbukia ndani yake. Wasadaqa rahimahullah, amesema kweli kuwa ni hatari, liannaha tahdimu alaqidata kullaha, kwa sababu mojawapo katika haya 10 huvunja aqida yote ya Muislamu, waliyadhu billah. Qawluhu rahimahullah Wa min akthari ma yakunu wuqu'an, wa hadha dhahirun fi hali kathirin min an-nas al-yawm. Hili jambo liko wazi katika hali ya wengi katika watu leo. Fahariyun bitalib al-ilmi an yahfadhaha wa yashrahaha wa yuallimaha linnas likay yahdharuha. Ni muhimu sana sana kwa mwanafunzi kuhifadhi vitanguo hivi 10 na kuvisherehesha na kuvisomesha kwa watu ili watu watahadhari na vitanguo hivi. Fa inna aghla ma yamlikuhu almuslimu fi hadhihi alhaya hiya aqidatuhu. Jambo ghali kabisa analomiliki Muislamu katika uhai wa dunia ni itikadi yake. Hilo ndiyo jambo ghali kabisa. Jambo la itikadi ni ghali sana. Pamoja na kuwa utaona wengi katika watu jambo la itikadi walifanya ni jambo kama la mchezo tu. Yaani mtu aweza kuambiwa jambo akaliitakidi tu pale pale bila ya kutaka kujua itikadi kama ile masdari yake yatokamana na wapi. Akaambiwa tu ndege fulani akitua katika nyumba yako wewe utakufa, basi khalas ashaamini. Ataketi na bunduki aswa amfukuze yule ndege asitue katika nyumba yake. Itikadi yako ni ghali sana, usiichukue maskani, usiichukue jikoni, usiichukue kwa watu wanaozungumza bila ya dalili. Itikadi ni jambo ghali sana kwa Muislamu. Fa idha dhahabat al-aqida khasira ad-dunya wal-akhirah, nas'al Allah al-afiyah. Itikadi ikipotea mtu atapata hasara, atakula hasara ya dunia na akhira. Sallallahu alaihi wassalam. Na hapa ndiyo mwisho wa risala al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.